Imagine nimekuwa na yeye 2 hours ago, akasema enda pale Kopsiro uangalie, uone Kopsiro, uangalie wanasema namna gani, what are they declaring? Na nimekuja nimekuta you are declaring Ruto Kapondi Kapondi. Hey, ripoti itarudi, ripoti inaenda kurudi, ripoti nzuri. Ametuambia watu wa mlima, kwa sababu mna supply maji kule, inaenda kule chini, watu wa chini wanakunywa huko. Hapa mlima amesema anaenda kuleta tanki kubwa kubwa, na nyinyi hapa mpate maji. Rais amesema vijana, vijana mko? Vijana mko? Mchukue vitambulisho, mshike vitambulisho, mregister kura IEBC na register. Tunataka ikifika ile siku ya kurudisha Ruto TUTAM, kura ipigwe saa 12, Ruto asharudi State House mapema mapema. Na yule mkabila mwenye anatangaza ukabila tumwambie namna gani? Yule mkabila tumwambie namna gani? Anadanganya Wakenya, atasimama. Ukiwa impeached, sheria ya Kenya iko clear, hakuna kitu utasimama mpaka miaka 10 ifike. Na miaka 10 ikifika atakuwa ako 110 years. Atasimama? Atasimama? Hata huyo mimi Adagala nikisimama na yeye nitacharaza yeye. Sembuse Ruto. Nyinyi mnataka mjukuu wenu achezewe? Mnataka achezewe? Tumng'oe hapa nimpeleke Vihiga? Mnataka yeye? Mtapenda mkabila amchezee? Mkabila aambiwe ukabila apeleke mbali. Sisi Wakenya tunataka tusonge mbele. Na rais ametutuma akasema tukuje kuangalia kina mama. Wakina mama ndio kulinda jamii, wakina mama ndio walezi, wakina mama ndio wanalinda hawa wazee. Ukiona mzee akae smart kwa suit, mama amepikia yeye mayai na maziwa na chakula.